Mwizi? Wapi?
Nairobi Mlolongo.
Unani?
Mimi tu. Hiyo ni ganga yangu.
Ni wewe?
Eh.
Na wewe?
Kuwa mwizi. Nimeiba, nimeua. Sasa ndiko tamu niombe niwachane na hizo.
Ha?
Nasema nimekuwa mwizi, nimeiba na nimeua. Sasa nataka mniombee niwachane na hiyo. Nijue Bwana Yesu.
God bless you so much. Subiri tu.
Nasema nilikuwa mwizi, nimeiba na nimetoka mbali. Pastor, nimeomba uniombee, nataka kuokoka.
Ni sawa. Subiri.
Mimi nilikuwa mwizi, jambazi mbaya sana. Magari ya watu imepata shida.
Ha?
Magari ya watu imepata shida. Nimeiba magari mingi sana.
Umeiba?
Magari mingi sana.
Nini?
Magari mingi sana.
Magari?
Mingi sana.
Unaibaje?
Ni mahali umepaka. Mimi naichukua.
Ikipakiwa hapo unaichukua?
Ukipaki tu na uende, mimi naichukua.
Kuna vile utaiwasha?
Kuna kifunguo ya kuwasha.
Unataka kusarenda?
Nimesurrender.
Mtampe Yesu makofi mazuri.
Mimi nimekuja hapa nilikuwa nataka nisaidike. Nimekuwa mwizi kwa siku mingi sana. Nimeiba Nairobi. Nimekuwa mwizi kwa siku mingi sana. Nimeiba Nairobi, hata saa hii huko Nairobi sitakikani. Ndio kwa maana niko hapa Mombasa niombewe.
Umekuja kuombewa. God bless you so much. Tumpe Yesu makofi mazuri.
Tuliiba na yeye.
Mlikuwa mnaiba naye? Mmeiba naye? Ni mke wako? Mnaiba pamoja?
Tulikuwa tunaibanga pamoja.
Mnaibaje pamoja?
Ndio tu survive tu.
Sasa mnaibiaje mtu kwa pamoja? Kwa mfano.
Sasa alikuwa mrembo anakuja na kudanganya. Mimi naye nikikuja hapo nikishachukua vitu zako napotea mara moja ka stima.
Oh, anajifanya ni msichana.
Anakudanganya.
Atakubali tena akae na mtu kimwili?
Hapana.
Ye anakuja tu anapeleleza nyumba.
Kuku confuse.
Alafu utakuja kubeba vitu vyote. Ni hivyo. Mtakombolewa wanangu leo leo tu. Kwa haraka tu.
Na mimi ni mwizi, huwa naibia shushu yangu pesa.
Unaibi?
Shushu yangu pesa. Shushu yangu pesa.
Na kuombea mtoto.
Pastor, nimekuwa mwizi kutoka 2015 hadi sasa nimekuwa nikiibia watu, na hizo pesa nikipata naenda kunywa nao pombe. Hata sasa hivi venye nilikuja hapa Mombasa niliibia grinder ya bradhangu, nikapanda nayo gari nikakuja huku Mombasa.
Uliibia nani?
Ndugu yangu.
Ndugu yako?
Eh.
Ndio ukapanda pesa, ukapata pesa ya kuja.
Eh. Sana naomba uniombee kwa hiyo.
Natamani niwaombee sasa hivi.
Pastor, mimi nimekuwa mwizi kwa miaka 2.
Wapi?
Kisii.
Ni sawa, natamani nikuombee sasa hivi.
Pastor, pia mimi nilikuwa mwizi, nimezoea kuibia mama yangu vitu zake kwa nyumba nikiziuza. Pia kampuni nilikuwa nafanyia kazi nilichukua laptop moja huko pia nikaiba nikauza.
Ulichukua nini?
Nilichukua laptop moja.
Naomba tupige magoti hapa. Pigeni tu magoti.
Hii tattoo ni ya Covenant. Covenant ya wezi genge yenye nilikuwa.
Inafanya nini?
Ukiwa na hii tattoo hauwezi toka kwa hiyo chama.
Huwezi toka. Naomba muelewe kitu fulani. Kama vile unaona mtu anapona kansa kwa nguvu za Mungu, ndivyo mtu anabadilishiwa roho yake, anapewa roho nzuri. Tatizo la dini, dini haliwezi kukubali hawa.
Hiyo ndio maana mara nyingi sieleweki. Yesu alikuja kwa ajili ya hawa. Yesu hakuja kwa ajili ya dini. Dini ilimsulubisha Kristo. Na Kristo atawasafisha kwa damu yake na atawatumia yeye. Inueni mikono juu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, uliandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka, nimeokoka. Bwana Yesu, naachilia nguvu zako zishuke ndani ya wandugu hawa. Loose in the name of Jesus Christ. Loose in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus Christ. Loose in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Loose in the mighty name of Jesus. Loose in the name of Jesus Christ. Loose in the mighty name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Bwana Yesu, wote nimewafunika na damu yako. Ninavunja madhabahu machafu ya ujambazi, uuaji, ndoto za watu waliokufa, tattoo ya kimapepo. Out in the mighty name of Jesus. Unaona kile ambacho kinafanyika kwake. Out in the mighty name of Jesus. Covenant zote za kimapepo zivunjike, zivunjike. Roho ya uuaji na mauti na ujambazi na uwizi, kudunga watu visu, roho chafu ya uuaji ing'olewe mara moja ndani yenu, mkombolewe in the name of Jesus. Father, I set them free. Body, spirit, soul, mind and blood. I give you the Spirit of Christ, Spirit of Christ, Spirit of Christ, Spirit of Christ, Spirit of holiness, the Spirit of Christ, the Spirit of Jesus Christ. The Bible says we have been given the Spirit of Christ and the mind of Christ, the Spirit of God and the mind of Christ. I set you free in Jesus' name. Mtu mpe Yesu makofi mazuri. Mnaweza kuwasaidia. Nitawashauri. Nawaambia kile ambacho nimefanya. Sawa. Hakuna pesa zinazotosha. Ni mtu kupewa roho ya kutumia pesa alionayo kwa njia nzuri atosheleke. Hakuna. Sababu kati yenu kuna mtu ashawahi kutumia hizo pesa zikamsaidia kweli? Zile mmetumia kwa nyumba mko nazo kweli?
Hapana.
Hii ni
Tatu.
hizi vitu huwa ziko hai. Hii ni risasi. Tangia uanze kuiba kuna mahali hizo pesa zimekusaidia lakini
Kuna yenye niliiba nikanunua gari. Nilinunua gari pia.
hiyo gari iko wapi?
Iko nyumbani.
Inakusaidia?
Iliharibika.
Yes. Chochote kisicho chako kimemwaga damu ni cha hasara, kitamwaga damu yako na uzao wako. Lakini Kristo akikusamehe, amekusamehe na umefanyika kiumbe kipya kabisa. Kwa ile kazi utafanya, ile kazi yote utafanya, iwe inakupa kidogo, inakupa kingi, maandiko inasema atabariki kazi ya mikono yako. Kama vile mmewahi iba na hamna, sasa mimi nakuomba, hebu jaribu Mungu wangu. Niko na uhakika na kitu kimoja, ukiwa mwaminifu atakupa roho ya kuridhika, na kile utaguza atakibariki na kita multiply, na hautatamani ya mtu. Damu ya watu imemwagika isiyo na hatia, isiyo na hatia. Mungu anatudai. Ni Kristo peke yake anaweza kukulipia. Kristo peke yake anaweza kukulipia. Ezekiel hawezi kukulipia. Nawaambia kutoka moyoni mwangu, Hapa nimefika, hakuna mtu amenipa msaada. Huyo Mungu aliyenipa msaada atawapa misaada nyote. Cha mtu hakina faida, kina hasara tu, hakina uhai, hakidumu. Ndio maana unaona saa zingine watu wakimtolea Mungu akichelewa, saa zingine unasikia naambia mtu wewe baki tu, sababu hakuna sadaka inaweza kunipa uhai. Si unaona hata saa hii mdomo imekauka? Ni huyu Yesu ndiye ananipa uhai. Siwezi nikategemea pesa, ananipa uhai wa kuridhika, sababu hakuna sadaka inaweza kunipa uhai. Si unaona hata saa hii mdomo imekauka? Ni huyu Yesu ndiye ananipa uhai. Siwezi nikategemea pesa, ananipa uhai wa kuridhika. Na Mungu abariki kazi ya mikono yenu kwa jina la Yesu Kristo. God bless you. Asante. Unaweza kurudi uketi. God bless you so much. Siwaoni kama watu wasiofaa, ninawaona kama wana. Mwanangu wewe pia umeiba? Sawa. Tumpe Yesu makofi mazuri. God bless you.